Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hala wallah ya marhaba ya jamaatul khair. Leo kwa mara nyingine tena kama kawaida yetu ndani ya Fupi Fupi Show tupo Nakuru. Sasa tupo Nakuru wapi huko?
Tuko Nakuru County, Njoro Sub County, Lare ni ward.
Yes.
Alafu sasa sehemu yenyewe hapa inaitwa Pwani. Huko ndani kuna watu wajui kama Nakuru iko na pwani.
Mashaallah, huko ni pwani na hamna bahari, lakini labda ni joto tu ndio imekusudiwa.
Huku kuna jua, tunaitaga ba.
Aha. Mashaallah, ikiwa huku pale unaona tumesimama ni kiwanja ama ni shamba ya kijana hapa. Kule kijana alipotoka, muda mwingine mtamuona kwenye mimbar huko. Fikirie ni mtu ametoka Lamu. Kijana ni wa Kikuyu ndani ya mji wa Kikikuyu, chini ya kaunti ya Kikikuyu, ndani ndani Ukikuyuni huku Nakuru.
Sehemu ambapo kwamba hata watu hawajawahi fika. Hii shamba ni shamba ya guka yangu. Hapa ndo tumelelewa.
Mashaallah.
Tulipokuwa wadogo tumeishiishi hapa. Ile Kikuyu kidogo nasikiaga nikibabaisha nao wanabiashara huko. Hapa ndo mimi nilijulia.
Mashaallah, tabarakallah. Ikiwa tuna resume au tunaendelea kwenye next episode ya pale tulipowaachia, jamani, wale watu wa moyo, karibieni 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 karibieni.
Matters of the heart.
Mashaallah, tabarakallah. Ustaz, kijana tulimwambia aende, alienda.
No. Yes.
Alikubaliwa, wengine walikataliwa.
Yes. Yes.
Tuliwaeleza watu ukikataliwa ufanye vipi.
Yes.
Sasa kijana alienda, mashaallah, alibisha, akabisha tena na tena, mwisho akakubaliwa.
Allahu Akbar.
Ako ndani sasa, mashaallah, amekubaliwa, yupo ndani ya nyumba ama yupo katika mipango sasa na familia yake na familia hiyo nyingine ya kuandaa vile watachukuana wao wakae.
Allahu Akbar. Naam. Naam.
Sasa katika kitengo hiki kuna wengine wanapewa mwezi, kuna wengine wanapewa siku 3, kuna wengine wanapewa tu mpaka mwaka.
Naam.
Hili sasa sehemu lisemaje?
So alhamdulillah. Last time tulisema kwamba alhamdulillah umeenda, labda saa zingine jawak, jaribu sehemu nyingine na huenda Allah akawa amekadiria utapata hapo.
Sahihi.
So alhamdulillah ameambiwa hapa tumekukubali na watu wameset date, kwa hivyo ni harusi anasubiria.
Yes.
I think among the most important things ambao kwamba tunafaa tuzingatie ni kwamba katika mambo ambayo kwamba yanafaa kuharakishwa kulingana na mifumo na kaida za dini yetu ni mambo ambayo kwamba ni mambo ya harusi.
Sahihi.
Between mtu alhamdulillah imeshawekwa date na yeye kuoa, isipatiwe muda mrefu sana ili kuzuia shetani kuingia pale katikati na fitna mingi ambazo kwamba zinaweza kuwa zenye kutokea pale.
Siwezi kupatikana.
Once alhamdulillah family imeweza kukubali, at least watu weke a reasonable time in between ya kuweza kukamilisha jambo kama lile kwa khairi biidhnillah, kwa sababu yani pale katika kuipatia hiyo time kuna mambo mengi, na tusisahau kama kuna jambo ambalo kwamba linachukiza kwa sheitani ni kinyume cha zinaa ambao kwamba ni ndoa.
Sahihi. Sahihi.
Umeelewa? Kama vile ambavyo kwamba atajaribu mtu yote ingie ndani ya mambo mabaya zinaa, na mtu akiingia ndani ya ndoa, imekuja pia ndani ya hadithi kwamba yule sheitani ambaye kwamba aliweza kukosanisha between watu wawili walio ndani ya ndoa huwa anapatiwa sehemu katika yale mamlaka ya sheitani na katika vikao vao na mfano wake.
Sahihi.
So ni tukae tukijua hii ni kitu ambao kwamba shetani haifurahii hii ndoa, na pale in between zinaweza toka fitna mingi. So kwa hivyo kwa kufuata kaida za dini yetu ni kwamba ndoa isicheleweshwe sana, ipatiwe reasonable time ambao kwamba ndani yake itakuwa na alhamdulillah, kuna watu tunajua wameposa na akaoa hiyo hiyo siku, na mwingine ameposa akaoa baada ya 3 days, wanamuita Sheikh Suleiman mwenyewe.
Kabisa kabisa. Mashaallah, mashaallah.
Alhamdulillah, kuna wengine waliposa na wakaoa baada ya 2 weeks. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa hao.
Mashaallah.
Kuna wengine waliposa wakaoa baada ya 1 month, 2 months.
2 months.
At least kwa reasonable time kulingana na pia na reasons ambazo kwamba zimepelekea pale, na ili isipatiwe muda mrefu. Jambo lingine ni advice kwa hawa watu ambao kwamba wanataka kuingia ndani ya ndoa. At least ile muda waitumie katika kujua ndoa ni nini. Wallahi tumefanya campaign ya watu kusoma, ya watu kuoa, lakini kuna pahali tuko na upungufu kidogo kana kwamba kuijua hii ndoa, kuisoma hii ndoa.
Kabisa.
Tunasema kwa mfano leo ukijua utapata gari. Ile gari mara mingi utasikia mimi naenda driving school, hivi karibuni nitapata gari yangu.
Ndio. Yako.
Haijamaanisha kwamba ukienda driving school hautawahi fanya accident na ile gari, but na wewe utakuwa umepata maarifa.
Kweli.
At least unajua clutch ni gani, brake ni gani, umeelewa?
Kabisa kabisa. Aiwa. Usimame wapi, upite wapi, line gani?
Vitu kama zile signs za road, ile inakuonyesha hapa kuna hatari, hapa kuna jambo, hapa mi nafaa kurudi, hapa hakuna njia na mfano wake.
Aiwa, aiwa.
At least isome ile ndoa. Na alhamdulillah katika aya ndani ya Quran, ahadith za Mtume wa sallam, maisha yake sallallahu alaihi wasallam, wallahi kuna mafundisho makubwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lau kama mtu atayasoma kabla, hata kama baadaye kutotokea ili ama lile lingine, at least utakuwa ni mtu ambaye kwamba umefahamu ni nini unaingia ndani yake, in which ni makosa kabisa vile Waislamu wamepuuza ndoa, kana kwamba tu tutaingia na huko mbele mbele tutajua. At least have some knowledge ndoa ni nini. Kama ni mwanamke ajue haki zake kisheria na haki za mwenzake, kama ni mwanaume ajue haki zake na haki za mwenzake. Na nilisikia baadhi ya wasomi wetu wakisema lau kama wanandoa tu wangejua haki zao, kusema kweli ingesuluhisha 50% ya shida ambazo kwamba tunazipata ndani ya marriage.
Kweli.
Then 50 zingine itakuwa tu ni ule ubinadamu wa kawaida, lakini zimezidi kwa sababu gani? Watu hawajui hii marriage. Then katika ile muda watu wanafaa kufanya kustrive as much as possible siku ya union yao, kwa sababu wanavyosema ni siku ya kukumbukwa, ni siku moja ndani ya maisha.
Kabisa. Kabisa. Sahihi.
Kuhakikisha ndani ya siku ile kama it comes once na ile siku kila mtu yuko eager kwa ile siku na anafikiria sitawahi sahau tena, basi make it a good memory. Ni siku ambayo kwamba mtamtia Allah, ni siku ambayo kwamba hamtamwasi Allah ndani yake.
Kabisa kabisa ustaz. Ndani yake.
So ndani ile period tengenezeni bibi harusi atavaaje, tutajaribu kuzuiaje miziki isiwe ni yenye kupatikana pale ndani, tuko na badali gani? So ni kuweka tu dawabit kabla na mtu kujiandaa na ile siku na kuomba dua mingi kwamba Mwenyezi Mungu ajalie kwa jamaa khairin, na biidhnillah ikishakuwa biidhnillah tualikwe ustadh
Sahihi. Kabisa. Kabisa inshallah. Kama ustadh alivyotueleza kwamba period ambayo ni ya kungoja, umekubaliwa, msichana amekubali, familia zimekaa zimeongea, hiyo period isikuwe mrefu. Mzuri kuwe kidogo ustadh.
kabisa.
Siku mbili, hata hiyo hiyo siku ikiwezekana, style ya Sheikh Othman ile.
Wallahi ingewezekana.
Tunamaliza hapo kwa hapo, tukisonga mbele itakuwa ni mzuri zaidi.
Allahu akbar.
Inshallah ustazi, kwenye next episode sasa inshallah tutaeleza watu siku ya harusi yatakiwa iwe vipi.
Naam. Ayo. Yes. Siku yenyewe.
Sasa tushakubaliana, tarehe ishawekwa. Sasa hii siku baada tumealikwa, lakini tutawaeleza baada tumealikwa hiyo siku itakuwa namna gani.
Baada tumealikwa inshallah. Inshallah.
Ustaz, tukimaliza kuna program ambayo inakuja mbele yetu, ni ipi ustaz?
Naam. Kuna mgeni kwa ile posta kama wanavyoona watazamaji wetu, imeandikwa meet and greet.
Naam. Mashaallah.
Tutakuwa tunapatana naye Imam Qasim Rashid Ahmed.
Mashaallah.
Imam Qasim Rashid Ahmed Ustadh ni founder na ni chairman wa Al Khair Foundation. Al Khair Foundation ambayo kwamba inajulikana ulimwengu mzima kwa iko na maproject za mayatima, iko na maproject za kuchimba borehole, kujenga misikiti, kusaidia huku na kule.
Mashaallah. Sahihi. Sahihi. Misaada, sahihi, sahihi.
Mashallah iko founded in the UK but alhamdulillah iko katika nchi nyingi sana huku duniani.
Nchi nyingi kweli.
Pia ndo ile ambayo kwamba ni Al Khair Foundation, wale ndugu zetu wa kule Gaza, wakati ambao kwamba tumekuwa tukituma pesa zetu kwa zile paybill ambazo kwamba tumekuwa tukiziona, mwisho wa siku zimekuwa zikipatiana kwa Al Khair.
Sahihi. Kweli.
Then Al Khair pale Gaza, alhamdulillah, on the ground walikuwa wako na ofisi na walikuwa wanafikisha ile misaada kwa wale ndugu zetu.
Ndio.
So Imam Qasim Rashid Ahmed atakuja inshallah na atakuwa na event ambao kwamba itakuwa, atakuja kwanza tarehe 4, lakini atakuwa na event tarehe 7 katika Adams Mosque ambao kwamba itakuwa katika multipurpose hall hapo juu.
Mashaallah. Ndio.
Huko juu atakuwa anaelezea umuhimu wa sisi kusaidia ile misaada yetu tumekuwa tukipeleka Gaza. Saa zingine mtu hujiuliza, je, huwa inafika? Huwa process ni gani? Huwa ni nini tunaweza fanya zaidi ya kusaidia zaidi?
Sahihi.
Kuna ile pia ukajua na ukapata utulivu wa nafsi ya ngaa.
Naam.
So tulikuwa tunaambia Waislamu wote at least wale wa Nairobi tarehe 7
Ndio.
ya August, tarehe 7 ya Septemba inshallah atakuwa yuko pale multipurpose hall ya Adams Masjid, na pia vile vile atakuwa Mombasa.
Pasol Masjid. Sahihi.
Watu wa Mombasa mjasahaulika inshallah.
Aiwa.
Tarehe 8 atakuwa yuko katika Mombasa.
Mashaallah, Imam Qasim Ahmed Rashid Ahmed atakuwa hapo. Kwa hivyo tujeni sote kwa pamoja. Na hii Al Khair Foundation kama ustadh alivyosema ni ya kusaidia Wote, watu wote, kama unavyo, hata sisi hapa Pumwani Riadha wako na programu yao ya chai wana
Mashallah, pale asubuhi alhamdulillah wamewekea watoto wetu kila Saturday, ukikuja pale fajr wamesoma Quran. Baada ya salatu alfajr wakimaliza saa 1 pale wamewekewa uji yao pale.
Mashallah, uji yao, chai safi, mahamri, mpaka ndizi muda mwingine wanapata.
Allahu akbar, Allahumma barik, Allahumma barik, Allahumma barik.
Yaani ni strong breakfast wanaita, ambayo inapatikana pale. Kwa hivyo sote tujumuike pale tupate kujua, maana huyu ni Sheikh ambaye yuko kwa ground pale Gaza, kwa ground anaona yale ambayo sisi labda tunaona kwenye screen zetu za simu, za TV na zinginezo, lakini yeye amekuwa pale. Kwa hivyo tutapata experience kidogo na atapata kutueleza yepi ya kufanya kwa ajili ya kuwasaidia hawa ndugu zetu. Kama tunavyosemaga kila siku, ukiwa wewe huwezi kusaidia kimali, ukiwa wewe huwezi kusaidia kisilaha ama huwezi kusaidia kichochote, wewe unaweza kutoa dua yako.
Wallahi ni kweli kabisa,
Wafanyie dua yako, usikose kila kitu. Na hawa ni ndugu zetu, huwezi kukosa pesa na bado ukose dua, haiwezekani.
kweli.
Kwa hivyo tujikaribishe katika kuombea dua, tuombee Allah wanusuru, aondoe katika hii hali ambayo wako nayo, awarudishie katika ile hali nzuri na nchi safi na nchi yenye kuendelea kama ilivyokuwa hapo mwanzo.
Amin ya Rabb, amin ya Rabb, amin.
Mpaka tutakapokutana kwenye kaunti nyingine, sijui nikupeleke wapi tena, kaunti nyingine nikupeleke wapi, lakini itategemea ukitualika harusi utulipie ndege pahali ulipo, hiyo Fupi Fupi Show tutakuja tuifanyie hapo, hata kama ni
Leo siku njema imefika kwetu maishani, kwa sote twasema kwa hakika tupo furahani, na Mola Karima
Inshallah
China ama ni Saudi Arabia tutakuja
ameridhika, sante
biidhnillah, bora
inshallah,
Rahmani,
usafiri huko sio?
bora usafiri upo
na shangwe mapema
Alhamdulillah, inshallah.
inshallah. Mpaka tutakapokutana tena, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
lasikika, yani burudani. Kawabariki wadudi farihna, sote tulo masjidi shahidna, qabilta qabiltu fi aqdi sami'na,